Watu wangu katika Bonga na Dere, leo tuko na Mercedes Actros na ni gani 2546. Hii ni ile gari ukiitia waria na kujaga mbio kama risasi, kwa sababu anajua uzuri wake. Lakini leo niko na Dere hapa. Dere ni aje?
Vitu viti.
Naitwa nani?
Naitwa Peter Mung'oti.
Naitwa Peter Mung'oti. Tuko na Peter hapa. Nataka Peter utuelezee na utuambie ukweli. Usitetee gari, usitetee nini. Utuambie gari iko aje. Unaweza ambia mtu achukue Scania, Fao ama achukue gari. Tueleze uzuri wa Actros.
2546 Actros Mega Space.
Kwa nini?
Hiyo ndio gari ya mwendo. Ndio gari iko na starehe kwa barabara.
Hivyo na starehe. Peter, naona unapenda starehe sana.
Mpima. Sipenda starehe. Hii ni gari ambayo inatembea mwanzo, kitu ya kwanza.
Aha.
Hii gari tukisema ni kutembea.
Na unaona ni KBF. KBF ni ya 2012 na bado iko kwa barabara.
Hii gari bado ni nzima.
Aha.
Yeah. Hii gari tu isipokuwa ikikuwa na shida ukitengeneza, hii ni gari inaenda hata Sudani, kwa sababu hata unapatanga ya 46 kama hii, lakini KAU inaenda hadi Juba inarudi.
Aha. Umesikia? Na nashinda nikiwaambia kila siku. Hizi gari bora uunde. Second hand bora uunde. Kuna investor kwa hapo anajiua na gari mpya.
Unapata KAT, unapata KAT 46 inaenda Sudani na mzigo, inaenda tani 30 inarudi hapa Kenya, na bado inakuja inapakia tena tena, inaweza enda na mzigo na irudi na mzigo.
Aha. Inarudi. Aha.
Unaona? Unapata mwenye amenunua hizi MP4. MP4 ndio gari fake kabisa.
MP4.
MP4 hiyo sio gari.
Kwa hivyo tuambie watu MP1, MP2 mwisho. Na MP3.
Na hii MP3. Hii ni MP3 baba.
So wasifike kwa MP4.
MP4 achana nazo. Ndio gari hizi.
Wachane nazo. Okay. Chale, mbali mbali kabisa umeenda na hii gari ni wapi?
Sudani.
Sudan. Sasa hizi naona kwa kampuni ya ni rangi unapakia ama ni nini?
Anapakia mbegu na ninaenda Kampala.
Unapeleka Kampala. Okay, in terms of spares nini nini challenges kwa barabara?
Tuseme tu hii gari kama ni kunisumbua. Tuseme mambo ya pipe tu. Pipe za maji kama saa hii venye ilikuwa kwa hii ya radiator ndio ilikuwa inanifanyisha hii kazi.
Pipe. Aha. Aha. Ah, ndio naona ni radiator ulikuwa unaunda.
Na siwezi ita mtu akuja anifungie kwa sababu hata mimi najua shida yake ni nini.
Oh, kwa hivyo umekaa sana nazo.
Najitengenezea.
Umedrive for how long hii truck?
Miaka 3.
Miaka 3. Wah, miaka 3 ni miaka mingi sana. So wewe unaweza ambia investor kama anataka trailer achane na Scania.
Achana Scania.
Hey, wewe bwana, watu wa Scania msinipige kwa comment section. Si mimi nimesema, ni Peter. Nafaa utaambia aje?
Fao hiyo ni uzao na bibi bana.
Utakosana na bibi.
Hiyo fao unakosana na bibi, kitu ya kwanza ni hapa tu.
Aha.
Wewe ukifika kwa bibi ni kulala. Lakini hii nawekelea miguu na kwa dashboard, nikifika kwa mama namnyorosha kama kawaida.
Okay. Kwa hivyo iko sawa kabisa, comfortable kabisa.
Iko sawa. Kwa fiti mimi.
Okay. Na tena unatoka hapa mpaka Kampala, unaweza kunywa mafuta kama pesa ngapi?
Sasa hii kama nikitoka Nairobi nimekunywa mafuta ya 12,000.
12 na imekuja ikiwa mzigo ama ikiwa empty?
Kwa
Ilikuwa na container. Yeah. So wewe kama wewe ni investor unafikiria kuwekelea, unaweza piga hizo hesabu. Tuambie bro, ubaya wa hii gari ni gani? Hakuna gari na professional.
Hii gari shida yake inasumbuanga sub clutch. Kama imeanza kusumbua sub
Uweke complete ama uweke so.
weka complete. Ikishachapa usianze mambo ati fundi akuja afungue aweke hizo maraba tena, weka ingine. Hii gari kama ni clutch unabadilisha ingine.
Kama ni clutch unabadilisha yote.
Hii gari inatulia. Haina shida ingine hii gari.
Hakuna kitu kingine.
Hakuna, hii gari hainanga shida.
Mtu atalala kwa barabara.
Kama mimi sijailala kwa barabara nikiwa na hii gari.
Okay. Umesikia wadau, so piga hesabu zako uone kama utaekelea gari kama hii ama utasema vipi. Peter ametuambia hii gari iko fiti, kila kitu yake ni isipokuwa clutch. Na amesema clutch ikisumbua usianze story nyingi, eka ingine.
Funga ingine mpya.
Na kama kawaida, if you need any second hand truck, call my number 0791 790 744 na tutafanya biashara. If you want to see all our vehicles, go to www.jemotrucks.com na utaziona zote hapo na utafurahia. Peter.